Mkali wa ngoma za mapenzi Otile Brown kutokea nchini Kenya tayari rasmi kabisa ameachia video ya ngoma yao ya pamoja akiwa ameshirikiana na Harmonize Jeshi, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, na ikiwa ni video yao ya kwanza, kazi yao ya kwanza. Video ikiwa imeshutiwa na Hanscana ambaye yeye ndio director ambaye ameiongoza hii video nzima, ambaye yeye tunafahamu Hanscana amekuwa ni moja kati ya madirectors ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kutokea hapa nchini Tanzania. Na of course ni kama muda mrefu kidogo Hanscana kufanya kazi na Harmonize kwa pamoja, imekuwa ni muda mrefu kidogo. Hii nayo inachangiwa pengine inasemekana kutokana na Hanscana kufanya kazi na upande wa pili, I mean WCB. Hii kama inakwamisha kwamisha hivi. Hapo mwanzo alikuwa akifanya naye kazi before Hanscana hajarudi rasmi kufanya kazi na WCB, kwa sababu ilifika time Hanscana kama alikuwa hajafanya kazi nyingi sana na WCB, na hii ilikuwa inampa room pia kufanya kazi na Harmonize, which is ilikuwa nzuri. Lakini kwa sasa hivi ikawa kimya kimya sana, watu wakasema Hanscana hii baada ya kufanya kazi na WCB ndio maana pengine hataki kabisa kufanya kazi hata za kushirikishwa Harmonize, pengine labda hakuwa anapewa deals hizo na vitu kama hivyo. Lakini tumeona hii hapa ya kwanza Otile Brown akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini hivi ni amemshirikisha ama ni ngoma ya pamoja? Kwa sababu tumezoea ikiwa featuring ndio ngoma ambayo mtu ameshirikisha, lakini hii haijaandikwa kama ni featuring, yani imeandikwa tu X Harmonize. Kwa hiyo huenda ikawa ni ngoma ya pamoja, lakini imewekwa kwenye YouTube channel ya Otile Brown, na kiukweli ni mbonge moja la video ambayo imeshutiwa, hopeful itakuwa imeshutiwa nchini Kenya, na tunafahamu Harmonize alitua nchini Kenya na wakaenda kufanya hii video na Otile Brown. Tulianza kuona zikisambaa picha before and then ikaja sasa rasmi kabisa video imetoka siku ya leo, which is kwa upande wa Harmonize na Otile Brown ni kama wamebadilishana mashabiki hivi. Tunafahamu ushawishi ambao yuko nao Harmonize kwa nchini Tanzania, lakini pia ushawishi ambao yuko nao Otile Brown kwa upande wa Kenya. Kwa hiyo huenda pia wakaa kama wamechanga mashabiki hivi, which is very good sana kwa kuendelea kuona wasanii wa East Africa, Africa wanaendelea kushikana mkono na vitu kama hivyo. Kama utakuwa umepata nafasi ya kuisikiliza hii ngoma na kuitazama kupitia YouTube channel ya Otile Brown, na hope utakuwa unanielewa, ni bonge moja la chemistry ambao wameitengeneza humu ndani. Ni ngoma fulani ya mapenzi hivi ambayo kiuhalisia ni kama wote wawili wanagombania mwanamke mmoja hivi, kila mtu akijaribu kumsifia kwa upande wake vile ambavyo yeye anamuelewa, mtoto fulani mzuri, ana macho ya goroli na nini na nini hivyo. Kwa hiyo ni ngoma fulani tamu sana, na kama utakuwa na mpenzi wako ina maneno fulani hivi ambao unaweza ukamdedicatea kwenye hii ngoma na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.